الحمد لله رب العالمين الذي أنزل الكتاب على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فلقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Uislamu nakuhusieni kama ambavyo nami naihusia nafsi yangu juu ya swala hili kubwa adhim na tukufu, hasa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani siku zote tutoe hutuba kutwa kucha, tuzungumze kutwa kucha, lakini ndani ya mazungumzo kukawa hakuna wasia kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa yote ni bure. Lakini kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kitu bora sana, na haya siyasemi mimi, bali anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa hadithi hii ambayo tutaisoma, inapaswa kila mmoja afahamu kwamba kumbe kwake ni wajibu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si sunna wala si kumwona mtu mwingine ni mcha Mungu kasema anatosha ucha Mungu wake yule atatusaidia. La, kila mmoja afanye kwa nafsi yake, kila mmoja afanye kwa nafsi yake na awe ni mcha Mungu. Kwa nini? Hebu jiulize, leo tuna mwezi ngapi katika mwezi huu wa Safar wa mfungo tano, na tumebakiwa na siku ngapi kumalizika mwezi huu wa Safar wa mfungo tano? Halafu baada ya hapo jiulize, umefanya nini ndani ya kipindi hiki mpaka leo unamalizika, unaingia mwezi mwingine? Katika vitu ambavyo umevifanya, katika vitu ambavyo umevibeba, je, takwa imo ndani ya moyo wako? Takwa imo katika imani yako au umeweka pembeni? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Mtume anasema, man kana ra'su malihi taqwa, man kana ra'su malihi taqwa, mtu ambaye rasilimali yake, kama tunavyofahamu sisi, mtu akifanya biashara, mtu akitaka kuwa na jambo lazima awe na mtaji. Mtaji ndio rasilimali, Kiswahili tunasema, Kiarabu ni rasi mali, yale kwa yale. Kwa hiyo man kana ra'su malihi taqwa, mtu ambaye itakuwa rasilimali yake ni takwa, yani ucha Mungu ndo rasilimali yake. Mtume anasema kallatil alsunu an wasfi ribhi dinihi, ndimi zitachoka, ndimi zitashindwa, haziwezi kamwe kuhesabu na kuzisifia, kuzieleza kama zilivyo faida za dini yake. Kwa maana kwamba mtu akiwa na takwa, huyu anategemea kupata faida nyingi sana katika dini yake. Kila amali anayofanya anategemea faida, kila kitendo anachokifanya kinategemea faida. Ndio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambavyo inasema. Lakini waman kana Malihi dunia, mtu ambaye itakuwa rasilimali yake, mtaji wake ni dunia, yani dunia ndio mtaji wake. Kallatil alsunu an wasfi khusrani dini, ndimi nazo pia zitachoka, zitashindwa kueleza zile hasara za dini yake. Ukiwa mcha Mungu faida zako ni nyingi, na maana ukiwa mcha Mungu dunia unaweka pembeni, unaitanguliza mbele akhira kuliko dunia. Lakini mtaji wako ukiwa ni dunia, ina maana kwamba wewe takwa umeweka pembeni, dunia ndio iko mbele, basi wewe utakuwa umepata hasara kubwa kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutapataje takwa? Tutaupataje ucha Mungu? Tutauona wapi ucha Mungu? Tutafanya nini mpaka na sisi tuwe wacha Mungu? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo hadithi hii inasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kikitengenea kikawa chema, saluha aljasadu kullu, kiwiliwili kizima nacho kinatengea. Lakini wa idha fasuda, kikiharibika kipande hicho cha nyama, fasuda au fasada, fasuda au fasuda, fasada, fasada aljasadu kullu, kitaharibika kiwiliwili kizima kwa sababu ya huu moyo. Moyo ili uwe hai tufanyeje? Moyo ili usife tufanyeje? Tusikilize tena maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asemaje Mtume ili moyo uwe safi? Anasema alaikum bimujalasati lulamai wastima'i kalami lhukamai fa inna Allaha yuhyi alqalba almayta bimujalasatihi kama yuhyi al-ardha almayta bilmatar. Yani Mtume anasema alaikum bimujalasati lulamai, jilazimisheni kukaa na wanawazuoni, jilazimisheni kukaa na wanawazuoni. Si khiari, lazima tukae na wanawazuoni. Tujitizame sisi, tunakaa nao wanawazuoni ama tunawakimbia wanawazuoni? Inna lillahi, unaisema inna lillahi. Kila mwalimu anakwepwa, watu wanamkwepa pembeni, kila mwenye upuuzi anakuatwa, lakini kila mwenye ilmu, kila mwenye kuweza kufundisha anakwepwa. Maagizo ya Mtume, tukae na wanazuoni, kisha wastimai kalami alhukama, na tusikilize maneno ya wenye hikma, wale wenye ilmu, tusikilize maneno yao. Tujiulize sisi pamoja na watoto wetu, sisi tunayasikiliza maneno ya maulama zetu au tunasikiliza maneno ya vitu vingine? TV kubwa zimewekwa ndani, vioo vikubwa vimewekwa ndani, smart kubwa kubwa zimewekwa kwa ajili ya watu kutizama upuuzi huu na ule, kusikiliza maneno ya joti, maneno sijui ya nani, hayo yote hayana maana. Sikilizeni maneno ya hukama, maneno ya wenye hikma, wanawazuoni, ndo moyo utahuika, moyo utakuwa hai, moyo utapata iman, moyo utakuwa na raha, kama alivyosema Mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauhuisha moyo uliokufa kwa kusikiliza maneno yao au kwa kukaa nao hao wanawazuoni. Kukaa nao wanawazuoni na wenye hikma, moyo unahuika. Leo tumewakimbia. Ukiuliza mahala ambapo panawekwa darsa, darsa hii imewekwa kwa ajili ya watu wa hapa, ni wangapi ambao wanahudhuria katika jalsa hii au katika darsa hii? Basi utaambiwa watano, sita, 600 wako pembeni, wote hawasikilizi maneno ya hukama na ulama. Nyoyo zitakuwaje hai? Nyoyo zitapataje uhai wakati hatukai na wanawazuoni na hatusikilizi maneno ya wanawazuoni?
Subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kukaa na wanazuoni na kusikiliza maneno yao ili nyoyo zetu zipate kuwa hai inshallah. Alaikum bimujalasati ulama wal hukama wastima'i kalami hukama, kama Mwenyezi Mungu anavyohuisha nyoyo kwa maneno yao, basi ardhi nayo anavyohuisha kwa mvua, ikamea ikapendeza, ukasema mashaallah, mara hii mvua nzuri, mimea niliyoipanda yote imenawiri vizuri, mazao nimeyapata vizuri. Basi yote ni mfano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga. Kama ambavyo umeona mvua imehuisha miti ikawa vizuri, kijani kinapendeza, na wewe imani yako itapendeza na amali zako zitapendeza kama utakaa na wanazuoni na kusikiliza maneno yao, kwa sababu ndio sawa na mvua kuhuisha ardhi. Mwenyezi Mungu azihuishe nyoyo zetu ziwe hai na zipate kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ni jambo gani muhimu ambalo tunatakiwa tuwe nalo? Ni kukaa na wanazuoni na kusikiliza maneno ya wanazuoni. Usisikilize maneno ya wanazuoni alafu ukitoka hapo ukenda kusikiliza maneno ya mtu ambaye hana sifa ya wanazuoni, ukaanza kumponda mwanazuoni ambaye pengine kwa elimu yake alionayo pengine hawezi kumfikia yule ambaye kazungumza maneno ambayo umeyasapoti, akakwambia umemsikia fulani, fulani hana maana bana, wakati huu uko hivi uko hivi na hivi, ukaona hapana, hayana maana ya kwake, ukayashika yale ya huyo ambaye si mwanachuoni. Moyo hautoweza kuwa hai, bali utazidi kudidimia, kwa sababu ukipuuza maneno ya wanazuoni, sijui yupi ambaye utaweza kumsikiliza na ukafuata. Na kama hukufuata maneno ya wanazuoni, basi kuna maneno yanasema laula alulamau lakana an-nasu kalbahaim, lau kama si wanazuoni, yani si walimu, basi watu wote wangekuwa ni kama wanyama, hawajui lipi waache, lipi wafanye, wapi wende, wapi wasiende. Hiyo ndio ingekuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya kukaa na wanazuoni tutajua, kwa sababu ya takwa tulionayo, basi tutajua kipi tuache, kipi tukifanye. Na katika vitu muhimu ambapo tutabahatika kuvipata kupitia wanazuoni, kama tutakaa nao, watatufundisha kipi kinatudhuru na kipi kinatunufaisha. Mtoto mdogo anayezaliwa bila ya kupata shida ya kuanguka, kuumia, akianguka akaumia, au pengine bila ya kupata kitu cha ncha kali kikamtoa damu, hawezi kujua kwamba labda hiki kina madhara mpaka afundishwe. Unamwachia kitu wakati mwingine makusudi, haya, hebu jua kwanza, na Mungu mwenyewe anakufundisha makusudi kwamba ukianguka hapa unaumia, usifanye hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa hizi ilmu ili tuweze kuzifanyia kazi, hatuna sisi tuzitafute kwa wengine. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Katuongoza sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini muongozo wake tuweke pembeni? Tufuateni muongozo wetu, muongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na tupate mafanikio ya dunia na akhera. Ndugu zangu, katika haya madhara na manfaa, kuna mtu kujinufaisha mwenyewe na kuna mtu kujidhuru mwenyewe. Tutayapataje? Tutayapata kwa kukaa kwa wanazuoni, tutayapata kwa kusikiliza maneno ya wanazuoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la darara wala dhirara fil Islam, hakuna mtu kufanya madhara akajidhuru mwenyewe, wala hakuna ruhusa ya mtu kufanya madhara akamdhuru Muislamu mwingine, awe Muislamu asiwe Muislamu. Lakini haifai mtu kufanya madhara, kujidhuru kwanza wewe mwenyewe na kumdhuru mwenzako. Na haya yanatilia nguvu hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasemaje? Hadithi inasema khaslatani la shay'a afdala minhuma, khaslatani la shay'a afdala minhuma al-imanu billah wan-naf'u lilmuslimin. Kuna mambo mawili, haya mambo mawili.
Hakuna cha kuzidi ubora wa vitu hivi viwili. Kitu gani cha kwanza? Kitu cha kwanza al-imanu billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni imani ambayo itakunufaisha wewe tena kwa manufaa makubwa sana, kwa sababu umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika vitu ambavyo ni bora zaidi kwenye vitu hivi, kitu cha kwanza ni imani. Pili, an-naf'u lilmuslimina, kuleta manufaa kwa ajili ya Waislamu. Wewe ukiwa ni mtu wa kuwapelekea manufaa Waislamu wenzako, kuwawekea kitu wakanufaika nacho, mathalan watu wanapata shida, ukaona mimi uwezo nao, wacha nichimbe kisima, watu niwapatie maji, umewanufaisha watu na umewanufaisha Waislamu, wewe utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Na kwa kufanya jambo kubwa kama hili na mfano wake ili kuwanufaisha Waislamu, ndio kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hadithi inamalizia, anasema Allah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khaslatani la shay'a akhbatha minhuma, na kuna mambo mawili hakuna kitu chochote kilichokuwa kibaya zaidi kuliko vitu hivi. Kitu gani cha kwanza? Ashirku billah. Kwanza ni kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka kujua kitu kibaya kuliko chochote, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jiulize wewe, humshirikishi Allah au unamshirikisha? Kama unamshirikisha, basi ujijue unafanya kitu kibaya zaidi. Kama humshirikishi, una imani yako, wewe ni katika watu wenye vitu bora. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika watu wenye vitu bora. Kisha la mwisho katika vitu vibaya, cha kwanza ni kumshirikisha Allah. Pili, adhurru bil muslimin, ni kuwadhuru Waislamu wenzako. Hebu tujiulize, wangapi tunawadhuru Waislamu wenzetu? Wangapi tunasababisha matatizo kuwadhuru Waislamu wenzetu? Hivi tunaona tunafanya mazuri kwa fahari yako kwamba mmemwona fulani, mimi yule, umemdhuru, alafu unajisifu umefanya jambo baya, alafu unajisifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa hicho ni kitu kibaya, na hakuna kitu kibaya zaidi ya kushinda hilo jambo la kuwadhuru nani? Waislamu. Tutengeneze mambo ya kunufaisha Waislamu na tuondoshe mambo ya kudhuru nani? Waislamu wenzetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katuambia tukitaka kumjua mtu bora ni nani, tusihangaike. Kasemaje? Kasema khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa sana zaidi kwa watu. Kuna watu wanaishi na wenzao ndani ya mitaa, lakini kamwe hawaonekani na wema wowote katika mtaa ambao anauishi. Hakuna manufaa yaliyopatikana kupitia yeye. Mtu wewe, hebu jitafakari, jifikirie, lini utafanya mambo ili waweze kunufaika wenzako. Usiwe ni mtu ambaye watu hawawezi kupata manufaa kupitia wewe. Jitahidi uwe ni miongoni mwa watu ambao watu watakuwa wanapata manufaa kupitia wewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن الستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين ووفقهم إلى العدل، وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.